Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Munamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, na kama sivyo, wapenzi, ningaliwaambia, maana mimi Kristo naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Mimi nikienda kuandalia mahali,
nitakuja tena
nitakuja tena
niwakaribishe kwangu, kwangu, ili nilipo mimi
niwakaribishe wapi? Niwakaribishe kwangu, ili mahali Kristo alipo nasi tuwepo pale.
nanyi muwepo. Amina.
Kumaanisha Kristo ameahidi ya kwamba atarudi tena na atuchukue tuingie wapi?
Ni kweli, mbinguni mahali alipo.
Mbinguni, mahali alipo.
Ni kweli.
Swali ni kwamba tutaingia vipi mbinguni?
Swali kuu, tutaokolewa vipi?
Yaani tunaokolewa vipi? Tutaokolewa vipi wapenzi? Ni swali ambayo tunajiuliza leo.
Mada mtumishi.
Tumishi, wokovu wetu unatujia katika sehemu tatu.
Naam, ni kweli.
Kitabu ni Wakorintho wa pili 1 mstari wa 10.
Wakorintho wa pili 1 mstari wake wa 10, mtumishi.
Sikiza maandiko inavyosema.
Maandiko yananena hivi,
Kuelewa wokovu wetu ni jambo la muhimu wapenzi, maana usipofahamu kuna uwezekano hautaingia katika mji wa Mungu.
inanena, naam, bila shaka
Ndiposa inatupasa tuangalie kwa umakini ni jinsi gani tutakavyookolewa.
ni kweli.
Soma mtumishi, inasema nini?
Biblia inasema aliyetuokoa sisi katika mauti kuu,
Aliyetuokoa sisi katika mauti kuu, namna ile Aha, inasema nini?
namna ile samani upepo. Inasema aliyetuokoa sisi katika mauti kuu,
Aliyetuokoa sisi katika mauti kuu, namna ile
namna ile tena atatuokoa,
tena atatuokoa,
ambaye tumemtumaini
ambaye tumemtumaini sasa
kwamba atazidi kutuokoa,
kwamba atazidi kufanya nini? Ya kwamba tulifanya nini?
Kutuokoa. Alituokoa wakati uliopita, wakati ambao umepita.
Alituokoa, jambo ambalo lilifanya nini? Wakati ambao umepita, ya kwamba Yesu Kristo alituokoa na tena atatuokoa wakati ujao.
Ni kweli. Wakati ujao
Atafanya nini? Na pia sasa tunamtumaini ya kwamba atafanya nini?
atatuokoa, anaendelea kutuokoa.
Anazidi kutuokoa.
Ni kweli,
Kumaanisha wokovu wetu wapenzi inatujia katika sehemu.
ni kweli.